Cabo Snoop ana historia ya kipekee ambayo watu wengi hawaijui. Alipozaliwa alipewa jina la Nobody, yaani mtu asiyejulikana, kutokana na huzuni iliyotokana na mama yake kupoteza watoto watatu kabla yake. Familia na jamii waliamini hata yeye hataweza kudumu hai na angelifariki. Alianza kama mcheza dansi kabla ya kujitosa kwenye muziki wa kizazi kipya. Muziki wake una mchanganyiko wa mitindo ya kuduro, afropop na electronic dance music EDM ambao unavutia mashabiki wa rika mbalimbali. Hata hivyo, maisha yalibadilika na mwaka 2010 ulikuwa wa mafanikio makubwa kwake baada ya kuachia nyimbo mbili zilizotikisa bara la Afrika, Windek na Prakatatumba. Nyimbo hizo zilimpatia umaarufu mkubwa kutokana na midundo yake ya kipekee na uchezaji wake wa kuvutia. Katika mwaka huo huo, Cabo Snoop alishinda tuzo ya MTV Africa Music Award kuthibitisha kuwa ni miongoni mwa wasanii bora wa Afrika. Pia alipata